Naam, kiongozi wa mashtaka ya umma ameidhinisha kufunguliwa kwa mashtaka kwa watu kadhaa kutokana na kuporomoka kwa jengo la Manzil Towers katika eneo la South C hapa Nairobi mwezi Januari. Baadhi ya wale watakaofunguliwa mashtaka ni pamoja na afisa wa masuala ya ujenzi jijini Nairobi, Patrick Analo Akivaga, ambaye atafunguliwa mashtaka ya utumizi mbaya wa ofisi na utepetevu kwa upande wake. Analo alikamatwa na maafisa wa tume kupambana na ufisadi nchini EACC hivi majuzi na zaidi ya shilingi milioni 65 zikipatikana nyumbani kwake. Daniel Kariuki ana maelezo zaidi.
Januari mwaka 2026, jumba la The Manzil eneo la South C liliporomoka na watu kadhaa kufariki. Jumba hilo bado lilikuwa likijengwa likiporomoka asubuhi ya tarehe 2. Kupitia ujumbe kutoka kwa ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma, ofisi hiyo imeidhinisha kufunguliwa kwa mashtaka kwa watu kadhaa. ODPP alisema kuwa tayari ofisi yake ilikuwa imefanikisha shughuli ya kupiga darusu faili ya uchunguzi ulioendeshwa na makachero wa ujasusi DCI kuhusiana na tukio hilo na kupata sababu za kutosha kuwafungulia mashtaka washukiwa kadhaa. Afisa wa masuala ya ujenzi na mipango ya kaunti ya Nairobi Patrick Analo Akivaga ni mmoja wa wale watakaoshtakiwa na mashtaka mbalimbali, akishtakiwa na shtaka la utumizi mbaya wa ofisi na utepetevu. Analo amekamatwa hivi majuzi na pesa taslim milioni 65.3 na tume ya kupambana na ufisadi EACC.
This could be as a result of corruption, that the process may not have gone through the right procedure.
Baadhi ya wale ambao watafunguliwa mashtaka ni wanne: Daniel Alphonse Odhiambo, Gideon Chege Mwangi, Abdishakur Muse Mohamed na Yusuf Mohamed Yusuf ambao wanakabiliwa na shtaka la kuua bila kukusudia. Wanne hao bado wanakabiliwa na kosa la kuanzisha ujenzi huo bila kufuata taratibu zilizowekwa. ODPP pia amependekeza watu 37 kushtakiwa na shtaka la utumizi mbaya wa ofisi na utepetevu. Baadhi ya majina ni ya maafisa wa kaunti wanaohusika na masuala ya kuidhinisha ujenzi wa nyumba kwenye jiji kuu. Wengi kwenye orodha ya washukiwa wanahusishwa na kosa la utumizi mbaya wa ofisi, utepetevu, kutoa stakabadhi gushi na ukosefu wa stakabadhi muhimu za ujenzi. Washukiwa hawa wanafaa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. ODPP amesema kuwa kulingana na uchunguzi, kulikuwa na utepetevu kutoka kwa ofisi kadhaa zinazohusika na ujenzi. Tukio la jumba la Manzil Towers kuporomoka kuliacha maswali mengi kuhusu usalama wa mijengo kwenye kaunti ya Nairobi. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji.